Tumekusogezea story nyingine ambayo kwa sasa hivi ina trend sana, ina trend sana kinomanoma mitandaoni. Tunaweza tukasema kabisa kwamba kuna story nyingi zinazidi kufukuta katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, IG. Lakini hii story ambayo inambeba mkali wa Bongo Flava ambaye anakuja kwa kasi, anawasumbua watu, ambaye ni Rajab Abdul aka Harmonize au Hamo, ameweza kumwagana na mkewe Sarah. Of course hizo ni story ambazo zinaendelea sana katika mitandao ya kijamii, watu wanazungumza mengi kusema kwamba Harmonize amemwagana na baby mama wake, unaona eh? Lakini kulingana na ukweli ambao upo, vyanzo mbalimbali vimeweza kueleza haya ambayo bado sasa hivi yanaendelea kutrendi, mambo ambayo yanazidi kufukuta katika mitandao ya kijamii, ya kwamba kiukweli kabisa kwamba ukiangalia katika posti nyingi za mdada Sarah pamoja na Harmonize hakuna tena ile kuonekana kama wako sehemu nyingi wanaambatana, yani ule ukaribu fulani hivi umepotea kinoma noma. Lakini pia vile vile tukiangalia pia kwa mdada Sarah vile vile kitu ni kile kile kabisa, ya kwamba kwenye mitandao sasa hivi mara ya mwisho kiukweli wa kumuona Hamo amemposti Sarah, I don't know ni lini, unaona eh? Ya, kila mmoja anajiuliza ni kwa nini hivi vitu vina happen. Kila mtu sasa hivi ana mambo yake kwa sasa, na ndio maana nikueleze tu kwamba unaweza kuona hata kwenye show hawaambatani. Zamani ilikuwa kila mahali ambako Harmonize anakwenda popote kuperform lazima Sarah naye aende, lakini katika kusaka ukweli sasa, ili kudhibitisha haya mambo ambayo yanazungumzwa, tukaweza kumtafuta mtu wa karibu sana wa Harmonize, rafiki yake mkubwa wa karibu kwa sasa hivi, ambaye aliomba tuweze kumuhifadhi jina lake, na akaweza kuzungumza kuhusiana na ukweli uhalisia kuhusiana na wawili hawa kuachana, juu ya hiyo story ambayo inazungumza mambo ambayo yanazidi kufukuta katika mitandao ya kijamii. Mimi nakunukulia kutoka kwa mtu wa karibu ambaye alieleza ya kwamba kuna haya ambayo yanaendelea kwa Harmonize, si kwa vile ambavyo watu sasa hivi wanadai. Ukweli uko hapa ya kwamba hawajaachana bwana, wamebadili tu aina ya maisha. Sasa hivi hawataki kuambatana kama ilivyokuwa zamani, lakini pia uongozi umebadilisha mipango kwa kutoambatana naye katika show, alisema rafiki huyo hapo, mimi nimekunukulia. Alafu pia vile vile hatukuishi hapo, unaelewa eh? Ya, tukazidi kusakasaka ili tukamilishe story pia vile vile, alafu tuweze kujua uhalisia uko wapi. Kwa hiyo tukaweza kumsaka Mjerumani hivi karibuni tu, Beauty Mary akaweza kueleza kabisa ya kwamba wameweza kuelezea ni nini chanzo haswa kuonekana ya kwamba Sarah pamoja na Harmonize sasa hivi hawaambatani tena, kila mtu anachukua hamsini zake, kwa nini hawaongozani na Hamo kwenye kazi zake? Akaweza kuchapa swali kama hilo hapo, ambako tueleze tu ni kwa nini pale ambapo Harmonize anaonekana sasa hivi Sarah hayupo, na sehemu ambayo Sarah atakuwepo Harmonize hayupo, ni kwa nini? Mjerumani akafunguka kwa hichi ambacho mimi nataka nikusogezee kuhusiana na hii story. Akasema kila mtu ana maisha yake, ili swala ni la kifamilia. Sarah anashirikishwa kwenye mambo ambayo anapaswa kuyajua, kwa sababu sisi kama kiongozi hatutaki kuingiza biashara na mahusiano. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kuna maneno ambayo anatakiwa awepo na sio kila mahali. Nadhani hii ndio sababu watu wengi wanaona Sarah na Hamo hawaongozani kila mahali pamoja. Hivyo niweze tu kukwambia kwamba hayo ndio majibu ya Mjerumani ya kwamba still sasa hivi kuna mipango na uongozi. Unajua ukishakuwa na management unaenda na protocol, ama tunaweza tukasema zile sheria ambazo zinakuongoza wewe na pamoja na uongozi wako mzima. Kwa hiyo pia uongozi umeweka wazi ya kwamba kiukweli sasa hivi anafuata protocol ambazo zipo, vile ambavyo wao wanataka Hamo awe ndivyo ambavyo itakuwa. Na Sarah pia vile vile kwa mambo ambayo anatakiwa ashirikishwe, basi atashirikishwa na ataambatana na Harmonize, lakini hawataki kuchanganya kazi na mahusiano. Ndivyo ambavyo amezungumza Beauty Mary ambaye ni meneja wa Harmonize. Akajibu lile swali ambalo nimekudondoshea, why, ni kwa nini sasa hivi Harmonize pamoja na mdada Sarah hawaambatani ya pale ambapo Harmonize yupo mdada Sarah hayupo. Hivyo mimi nikueleze tu kwamba tukirudi tukifanya throwback time, Harmonize pia aliwahi kuhojiwa, ya akahojiwa kuhusiana na vile ambavyo alinukuliwa katika moja exclusive interview ambayo alikuwa anaifanya, akazungumza ya kwamba sasa hivi yeye anachokihitaji kutoka kwa mwanamke wake ambaye ni Sarah, anahitaji atulie, amtengeneze kuwa mama bora kabisa wa familia yake, na akasema kabisa kwamba ana wish kabisa kwamba atakuwa baba ya ndio maana anataka amtengeneze mdada Sarah, amwandalie maisha mazuri, amtengenezee kukaa vizuri na familia yake. Alizungumza hayo hapo Harmonize na ilinukuliwa kutoka katika kinywa chake katika exclusive interview ambayo aliweza kuifanya. Hii ikapelekea watu taswira nyingi sana. Kuna watu ambao walizungumza kadai kwamba Sarah atakuwa maybe yuko kwenye harakati za kuwa mjamzito ama Kute tayari ni mjamzito, kwa hiyo tutarajie kwamba anaweza akajifungua, maana pia Harmonize amesema kabisa kwamba anatamani 2020 pia aitwe baba. Hivyo na watu wengine wakasema maybe ni kiki, maana Harmonize pia yuko mbioni kuachia kile kitu kikali ambacho tunakijua anakipika kwa muda mrefu sana, na anatamani kiwe cha kitofauti, ambako ni Afro East album ambayo amechanganya mapishi ya aina mbalimbali, ameyapika kwenye chungu kimoja, alafu akawatengenezea Waafrika waendelee kuenjoy, ambako anataka mziki wa Kiafrika ufike mbali. Watu wakasema maybe ni kiki, maana tumezoea wasanii wa Bongo huwa wanapenda sana kufanya vitu kwa kutanguliza kitu ambacho kitaweka attention yake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili watu wamfuatilie. Hivyo watu wakasema maybe hizi story ama hichi kitu wamekifanya ili awe anazungumziwa, aanze kumake headline, wao watu wanaendelea kumfuatilia ili atakapoachia hiyo albamu yake iendelee kupata support, alafu iendelee pia nayo vile kutrendi. Hivyo basi watu wakaona kabisa kwamba hizi ni story kama story zingine. Kwa nini wanasema hivyo? Imezoeleka. Nishakwambia wabongo bana, bila kiki hawatakai kabisa kutoboa. Kwa hiyo wanatengeneza tu vidrama drama vya chini kwa chini ambavyo vitafanya yeye aweze kutrendi. Kwa watu wakasema maybe hii story pia haina uhalisia wowote, hata kama ndio amemkeep distance, why reason iko wapi? Watu wakasema labda hizi stories zilikuwa zinatengenezwa tu, ilikuwa ni kiki au watu walikuwa tu wanataka kutrendi kinamna yao, kwa hiyo hazina uhalisia wowote. Watu sasa hivi kiukweli, mimi nikueleze tu kwamba the way wanavyopenda couple ya Harmonize pamoja na Sarah, watu kila mmoja alikuwa anatoa laki la moyoni, wakieleza kabisa kwamba Harmonize pamoja na Sarah walianza uhusiano wao tangu angali msanii huyo alipokuwa katika lebo ya Wasafi Classic Baby, ambako inaelezwa kabisa kwamba walikwenda kuposana nchini Italiano, ambako mpaka sasa hivi wanaishi nyumbani kwao akiwa ni mme na mke, ambako mrembo huyo hapo aliweza kufunga ndoa jijini Dizimwe ya na ilikuwa bonge ya ndoa, kila mtu akuamini wala akutegemea kama hilo hapo lilikuwa la ukweli, lakini still now tumeshaona kabisa ilikuwa ni kitu cha ukweli chenye uhalisia wake, ni mke na mume Harmonize pamoja na Sarah. Lakini bado still watu wanazungumza hivyo wakidai kwamba hii ni moja kati ya couple ambayo imetulia kinomanoma, na Harmonize ni moja pia kati ya msanii ambaye yuko vizuri naye pia vile vile ametulia, ikifuatiwa na couple pia ya kina Aika pamoja na Nahreel. Mimi nikueleze sio kwamba ni moja kati ya story kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Mimi nimekueleza tu ya kwamba ukweli wa Harmonize kumtema Sarah ndio ambao nimekudondoshea, na vile ambavyo hii story inafukuta katika mitandao ya kijamii ya kwamba mkali huyo hapa Bongo Flava ambaye ni Rajab Abdul ambaye ni Harmonize ameweza kumwagana na mke wake Sarah. Mimi nimekudondokea kulingana na rafiki kabisa wa karibu wa Harmonize alivyozungumza, na pia kulingana na meneja wa Harmonize ambaye ni Binti Mari akazungumza akasema kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vingi sana wanaviweka katika management yao, kwa hiyo si lazima mahali ambako Sarah yupo basi Harmonize awepo au Harmonize akiwepo Sarah awepo. No, katika kazi ni kazi na kwenye mahusiano ni mahusiano. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutuweka wazi Beauty Mari, na akaeleza kabisa kwamba nothing is going on, kila kitu kiko poa, ni kwamba tu ameweza kuamua beba mama yake amtengenezee familia zaidi. Na Harmonize alishawahi pia kuzungumza katika exclusive, na nilikudondoshea hiyo story, unaweza pia ukaifanyia throwback, ukairudia ukaitafuta katika channel yetu ya Bongo T Bongo Touch. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni moja kati ya story kubwa. Pia nawe unaweza ukafunguka ukatueleza, je, hii story wewe imekakaje? Na wewe imekujia kama kiki? Kama pia vile wewe unaona kama ni kiki, unaweza ukadondosha pia comment yako na kuzungumza. Lakini mimi nataka nikueleze tu kwamba still bado hii ni moja kati ya couple ambayo inapendwa kinoma noma na hawajawahi kuingia katika rumors ambazo zinapelekea watu kuona kabisa kwamba wasanii wa Bongo nao pia ni watu wa kona kona. No, Harmonize ametengeneza ama tunaweza tukasema ameendelea kusafisha jina kwa kuonyesha kabisa kwamba ametulia. Pesa si sababu ya kumfanya yeye akatangatanga. Hii ni moja kati ya story konki, story kubwa sana, maana watu wengi wanasubirigi kuona nini ambacho kitatokea katika couple ya Harmonize pamoja na mdada Sarah, moja kati ya mdada ambaye amecool kinoma noma. Na ndivyo hivyo kweli, ukitembelea katika akaunti ya mwanadada Sarah katika IG huwezi kukuta hivi karibu amemposti mpenzi wake, lakini kulingana na kuposti kazi za Harmonize anafanya hivyo, anamsupport mpenzi wake kwa namna moja ama nyingine ambaye ni mume wake Harmonize. Anajitahidi sana, na Harmonize pia vile vile naye pia hatujaona kabisa akifanya hivyo. Ni Tunaona tu akiposti kazi zake na vitu ambavyo anazidi kuvifanya ambavyo vitamtengenezea pesa. Na tunajua kabisa sasa hivi kauli ni moja tu ya kwamba sasa hivi music industry imegeuka kuwa ni industry ya music in business, yani kwamba wanahakikisha kabisa kwamba mziki wanaofanya unaoingizia kipato, ingawa pia kwa upande wa pili wanataka waitangaze Tanzania kimataifa na dunia kabisa, waweze kufahamu kabisa kwamba kuna mziki mzuri unapigwa kutoka pande za Afrika Mashariki ambako ni Tanzania. Mimi nikueleze tu kwamba Harmonize pia naye ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kutengeneza mengi na support ambayo anaipata nahisi ndio ambayo hapa imeongelewa na Beauty Maria kwamba kile ambacho mwanamke wake anakifanya ni kwenye masuala ya kazi ni kazi na mahusiano ni mahusiano, na ndicho ambacho Harmonize anabase sana. That's why hawaongozani kila mahali ambako sasa hivi Harmonize atakuwa anaenda. Pia tunaweza tukazungumza kwa namna moja ama nyingine, maybe pia ni kupunguza budget, si unajua tena kutokutumia mkwanja ovyo, maana wakiongezeka wawili wakifatana yeye na mpenzi wake, basi budget pia vile vile inazidi kuongezeka. Kwa hiyo wanaweza pia wasifikie malengo ya kile ambacho wamekipanga kwa mwaka mzima. Hii ni moja kati ya story kubwa nimekueleza ya kwamba unatakiwa udondoshe comment yako, ufunguke. Je, hii ni kiki ama pia ni kitu ambacho kiko in reality na kinaonekana kabisa kama tunavyoona, amna kupostiana tena sijui bae na vitu gani, wanasapotiana tu na kuhakikisha kabisa kwamba wana focus kwenye kazi. Mimi ni Ania, na usisahau kabisa ya kwamba East to West we all the best, na hapa unapata burudani zote, story ambazo zinazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.